Nimekuja kuonesha unity. That's why nimetoka from Narok up to here. Juu pia Nyeri nilikuwa. Sasa tunataka kuonesha upendo. Bila government tunaweza jionyesha sisi Gen Z tunaweza jielekeza wenyewe bila government na tuoneshe jinsi upendo inapatikana. Sio lazima ati tunapatana mahali kuna politics. Pia kusaidia, tunaweza saidia bila kutumia politics. Tunaona saa hii watu ni wengi, hata hadi politics sijai kuwa na watu wengi hivi. Ushaiona politics gani iko na watu wengi hivi?
Hata hakuna.
Yeah.
So wewe ulitoka saa ngapi kule Narok?
Nilitoka jana.
Ulitoka jana?
Nilitoka jana, nimelala.
So umelala hapa?
Nimelala hapa.
Ehe.
Yeah.
Ehe. So maybe uko na message gani to our leaders, maybe the president, kuona saizi Gen Z wameamua kutake over kila kitu?
Message yangu kwa government ni kuwa sasa hatupigani vita ya mwili, tunapigana vita ya akili.
Ehe.
Siogopi kusema tunapigana vita ya akili.
Eh.
Si votes zimeanza kutoka.
Eh.
Sasa haturudi barabara, si uliliona barabara, sirudi barabara, tunaongojea hii kitu ikuje.
Eh. Ehe.
Eh. Sasa
So tuseme 2027 Gen Z ndo wanaamua.
Gen Z ndio kila kitu.
Eh.
65% I think ni sisi. Eh.
Na mwenye mtasema ni yeye ni yeye.
Mwenye tunasema ni yeye na tuko karibu kumsema.
Ehe.
Eh.
Na maybe uko na message gani kwa Bishop?
Ai, Bishop sijui kwanza ni mcongratulate kitu amefanya, like sijui amefanya aje akaweza kuweka Gen Z wote pamoja.
Eh.
Yaani inakuwa kitu simple. Si unaona? Sio Gen Z wataki unatumia kifua, unatumia tu unyenyekevu. Si unaona vile aliwaleta kwa urahisi.
So thank you very much. Maybe tunaweza ongeleshwa na mtu mwingine hapa, utatusalimia. Maybe tuambie umetoka wapi before tusalimiwe na mrembo hapo hivyo.
Habari zenyu, naitwa Gibson Maina. Mi ni wa huku hapa kona. Mi ningependelea kwa hii siku ni siku poa, na venye Pastor Ben amefanya ni poa kuleta Gen Z wote pamoja juu kasi Gen Z tunahitajingi mtu mwenyewe anatusikia na anatuelekeza poa juu the moment umetusikiza, umetupeleka, umefanya kitu yenye tunataka sisi ka Gen Z, kila kitu itakuwa sawa. Saa hizi hii movement ya kusaidiana ituendelee hivyo. Ni God ndio anafanya, atafungua mlango ya kusaidia watu wengine juu si kila mtu ako sawa. Shukran, shukran.
So thank you very much. Wacha tusalimiwe na mrembo mwingine pia, utatusalimia. So karibu sana, utaanza na majina, tuambie umetoka wapi na umekuja kufanya nini siku ya leo.
Kwa majina naitwa Jane Nyawira, mi nakaa Bypass na although nimetoka Juja. Mi si mara ya kwanza kusoma hii church na Bishop ametufunza kitu ya kusaidiana na kushikana, tusaidiane juu kila mtu hii Kenya anaumia, so tunasaidiana. Wenye tulikuwa Othaya tumekuja hapa Thanksgiving na bado date 26 tunaenda Embu kwa Mama Gift kusaidia huyo mama, ni mzazi kama sisi na ni young mother, so tunasaidiana na tushikane na tuseme hii Kenya sasa hatutaki vita. Tunataka tushikane, tusaidiane. Mambo ya vita na mambo ya wanlege hizo tumekataa kama Gen Z. Tushikane, tusaidiane.
So sir, thank you very much. Wacha tusalimiwe na mtu mwingine wa mwisho hapa.
Asante sana.
Naona uko na bendera. Rada ni gani?
Bendera ni rada ni safi kabisa.
Ehe.
Kwa wale wote ambavyo vile mnavyoona shughuli ambayo yenye inatendeka hii leo ni shughuli nzuri kabisa, kwa kuwa Gen Z, sisi kama ma Gen Z tumeweza kujumuika hapa JCM tukisema one voice one nation. Sasa hivi hatutaenda kwa barabara, hatutaenda kupigana. Sasa hivi hakuna mambo na tear gas ama vitu zingine. Sasa hii sisi kama Gen Z sasa hii tuko na akili na akili yetu saa hii tumekaa chini tukaform kitu moja ambayo tunasema lazima tusikizane sisi wenyewe kwa wenyewe, of which tumesema hospitali mpaka hiyo tunafanya nini, tunajenga.
Tunajenga.
Alafu bishop mwenyewe ama ukipenda mbabas, sasa hii tunamuita mbabas, sasa hii ni mbaba tunamuita.
Eh. Anaitwa Mbaba. Ehe.
Umeona ambulance by the way ametoa, of which hiyo ambulance itakuwa inafanya nini?
Eh.
Itakuwa inafanya shughuli ambayo itakuwa ni ya muhimu sana. Kama kuna mtu mgonjwa itakuwa inamkimbiza pali inafaa. Na unajua by the way kuna huko serikalini wanauliza ati mtatoa wapi pesa ya kulipa hospitali? Wasijali.
Eh.
Kama sasa tumefika hivi na ukiweza kaangalia crowd ambayo imejaa hapa, tuko over 5000 people na bado watu wanaendelea kuingia.
Eh. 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 Ehe.
So wasijali, sisi bila serikali tunaweza kujifanyia kazi yetu sisi wenyewe kwa wenyewe.
Hata Eric Omondi, by the way, tunamshukuru sana, ni yeye alianzisha hii chama ya Sisi kwa Sisi, of which unaona ndio hii imegenerate mpaka imefanya nini, inaendelea kusonga hivi vizuri. Na nashukuru sana maGen Z. So maGen Z, tukuwe na kitu moja, sauti ni moja, one voice one nation. Na tukifanya hivi, by the way, tunaenda mbali. Na tulisikia tumepewa 30 acres of land, of which hiyo ndio itafanya nini, tutatumia kujenga kanisa. So wenzangu, tukue na upendo mmoja na utu. Sisi kama Wakenya tushikiriane na tushikirie bishop kwa kuwa yeye ndio bishop wa Gen Z. Nashukuru sana, nashukuru.
So thank you very much. Tuko na mtu mwingine msanii mkubwa sana. Huyu hata si lazima kumuuliza, wewe kuja hapa tukufanye interview. So karibu sana.
Thank you.
Anafahamika kama Chokora kana uria wari Chokora ya Nairobi.
Tiwe rĩu.
Na umuthi tũraria gĩthũngũ ndiũĩ gwĩka atĩa.
Eh.
Ĩĩ ndiũĩ gwĩka atĩa.
O no tũkwaria.
No tũkwaria. So karibu sana, tuko a lot of medias.
Thank you. Yes.
Na so anza kusalimia watu na uambie maybe wewe kama msanii umekuja kufanya nini siku ya leo hapa JCM.
Eh.
Na unaona ulifika mapema sana wewe, familia yako yote mko huku.
Thank you so very much. Amae Dennis Jogona, Chokora ya Kanairo. Na nafurahia sana kukua hapa siku ya leo JCM. Na tunashukuru sana Bishop Ben juu ya kukaribisha Gen Z wote ndio nigetha tukorwo tugikũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Karuma Boy na ndũkahĩngĩce na ũhoro na gĩthũngũ, nĩ gĩthũngũ ndiũĩ. So tũrakena mũno tondũ wa Gen Z nĩ tondũ wa ũnyitanĩri na andũ othe arĩa metĩkĩrĩte gũkorwo magĩũka na Akenya arĩa othe marateithirie mũndũ ũgwĩtwo Karuma Boy. Ngai amarathime na ameke wega, na nĩkĩo gĩtũmi tũkoretwo tũrĩ gũkũ.
So karibu sana na ndiũĩ message yaku kũrĩ Bishop Ben nĩ ĩrĩkũ?
Message yakwa kũrĩ Bishop Ben nĩ kũmwĩra Ngai amũrathime na ikinya rĩu akinyĩte rĩa kwamũkĩra mũndũ o wothe, mũrebi, mũmaraya, mũndũ o wothe akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa JCM. Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Na nĩguo tamba ũtũhutĩrie gĩbungo kĩmwe.
Hĩndĩ ĩrĩa ngoma rĩkirie na niĩ ndiarĩ hinya wathirĩte wothe, ndeciragia ngauma kuona tonga, kumbe gwake gũtirĩ kĩguni. No rĩrĩa ndacokire gwa baba, ngĩhera ngĩmwĩra baba pole, hĩndĩ ĩyo noguo maũndũ makwa marĩa morĩte Ngai anjokeirie.
Thank you very much.
Thank you.
Rĩu rĩ, sisi tunaendelea kuongea na Gen Z hapa hivi na thank you very much for showing up.
Hey. Kabisa.
Kama wasanii tumefurahia sana kuona pia nyinyi mnashirikiana na wasanii.
Si ndio hiyo?
So wacha tusalimiwe na Gen Z mwingine hapa hivi. So utaanza na majina, maybe umetoka wapi?
Aro aro aro. Kwa majina mimi najulikana kama MK, wengi wao wananijua kama Safara wa Base. Tunasemanga ni top shota siku zombo ama aje. Swali lingine.
So maybe message yako kwa Gen Z na Bishop Ben.
Mi sana sana kwanza naweza taka kuongea na Bishop Ben, kwanza nimwambie abarikiwe sana. Juu nikiangalia kuanzia 2015 huyu mjamaa amekuwa akifanya kazi safi na amekuwa akisaidia vijana hata kama au aonesha ni mostly kwa media, but ukipata testimony za vijana wenye wamesave huku mtaani ni wengi sana, na unapata wenye wanasaidiwa pia wa mokoro bado wako, na ndio maana huwa anasema huyu pasi abarikiwe zaidi na zaidi.
So thank you very much. So guys, tunaendelea kuongea na Gen Z hapa hivi na washiriki wa kanisa JCM.
Kabisa.
And nimesikia kunaitwa Kombaba. So tunaendelea. So usitoke hapo hivyo. Don't die that die. So thank you very much.